Ishara tano ambazo mwanamke akizionyesha ni akiashiria tosha ambacho kinaashiria ya kwamba ametosheka kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba wakati wa kufanya mapenzi kila mmoja anahitaji aweze kumfurahisha mwenzake au kila mmoja anahitaji kuweza kufika kileleni, lakini kuna baadhi ya wanaume au kuna pia baadhi ya wanawake wenyewe hawajui kwamba wakitosheka wanakuwaje. Kwa hiyo nimeweza kutusogezea ishara ambazo wewe mwanaume ukiziona kwa mwanamke ni ishara ambazo zinaashiria wazi kwamba huyo mwanamke ametosheka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama unapokuwa unafanya mapenzi, mwanamke akionyesha hizi ishara ni ishara ambazo wewe mwanaume unatakiwa ujiongeze, uamini kwamba huyo mwanamke ametosheka kuweza kufanya mapenzi, kwa sababu mwanamke akitosheka kufanya mapenzi huwa kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama wewe mwanaume unapokuwa unafanya mapenzi na mwanamke akaonyesha hizi ishara, ni kwamba unatakiwa kuweza kujiongeza na kutambua kwamba huyo mke wako au huyo mpenzi wako ni kwamba ametosheka na kufanya mapenzi. Ishara ya kwanza kabisa ni kwamba mwanamke kuishiwa kabisa uteute katika kitumbua chake. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke ametosheka, kwa sababu mwanamke anapoishiwa uteute ni kwamba hisia zake zinakuwa zimekata. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria huyo mwanamke ametosheka kufanya mapenzi. Na pia ishara nyingine, kuanza kutoa kauli za kukubembeleza kwamba amechoka au tutafanya siku nyingine. Hii pia ni mojawapo ya kauli ambayo inaashiria ya wazi kwamba mwanamke ametosheka kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua hilo. Na pia ishara nyingine ya tatu ni ishara ambayo unaona mwanamke anaanza kukusukuma huku akiwa anahitaji kuweza uwezo kutoka katika kifua chake. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria mwanamke ya kwamba ametosheka na anahitaji kuweza kuendelea kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni mojawapo ya kuweza kutambua kwamba ni ishara ambayo inaashiria mwanamke ametosheka kuweza kufanya mapenzi. Na pia ishara nyingine ya nne ni ishara ambayo mwanamke anakuambia kwamba naomba basi tupumzike. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria mwanamke ametosheka kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama utaiona hii ishara, ni ishara ambayo unatakiwa kujiongeza na kuweza kutambua kwamba mwanamke ametosheka katika swala la kufanya mapenzi. Na pia ishara nyingine ya mwisho kabisa ni ishara ambayo inaashiria mwanamke ya kwamba ametetemeka na pia ana miguu imetetemeka, yaani amevibrate, naweza kusema hivyo, kwa ishara ambayo inaashiria mwanamke amefika kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke akifika kileleni ni ishara pia mojawapo ambayo inaashiria mwanamke ametosheka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo ishara tano ambazo kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanamke, endapo kama akizionyesha ni kwamba ameridhika katika swala la kufanya mapenzi. Kwa ushauri zaidi unaweza kunicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama uko nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Utapata mafunzo ya kuweza kufanya mapenzi, utapata video za kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi, lakini utalipia shilingi 10,000 ili uweze kupata hayo mafunzo. Naitwa Isaac Kanyankole, hakikisha unanicheki ili uweze kujifunza kiundani zaidi. Asante na karibu.